Mwenyekiti kupata shule ya sekondari Uyui. Nilimwambia Chota na niliwaambia wananchi wa Kakola kwenye mwembe huu, nikamwambia jambo hili nikiwa mbunge ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sitalivumilia hata kidogo. Wananchi wa hapa, Mheshimiwa Katibu, walianzisha harambee ya kujenga madarasa kwa ajili ya shule ya sekondari. Tulianza na madarasa mawili, nilichangia mifuko 10 hapa. Baada ya pale nilitoka na nikaenda kuiambia TAMISEMI haiwezekani. Kama tunataka kupunguza mimba za utotoni, jengeni shule katika kata ya Kakola, shule ya sekondari. Kutoka Kakola mpaka kufika Uyui ni zaidi ya kilomita 15, Mheshimiwa Katibu. Na kilomita hizo si kilomita unakwenda unakutana na nyumba kila sehemu. Kuna pori hapa katikati. Watoto wetu wa kike wanatoka wanaenda shuleni. Kuna wengine wazazi wao hata uwezo wa kununua baskeli hawana. Unakuta watoto wanatembea. Wewe fikiria 15 kwenda 15 kurudi. Ilikuwa ni kazi ngumu sana. Lakini baada ya kuizungumza ndani ya bunge, Mheshimiwa Katibu, serikali ilisikia, ikaleta fedha baada ya kuona na sisi wenyewe tumeanza ujenzi huo. Nakushukuru sana diwani mwenzangu, tumeshirikiana vizuri sana. Shule imejengwa ndani ya muda mfupi, shule ikajengwa. Leo tumeomba kidato cha 5 na cha 6, hela zimekuja. Mheshimiwa Katibu, hivi tunapozungumza na wewe, shule ina maabara, shule ina walimu. Tunasema tunamshukuru sana Dr. Samia kwa kuthamini elimu katika jimbo letu la Tabora mjini. CCM oye! Lakini Mheshimiwa Katibu, hapa tunapozungumza, hii kata ya Kakola ina vijiji viwili. Vijiji vyote viwili hivi vina umeme. Ina vitongoji 7. Bado vitongoji vitatu peke yake ndio havijafikiwa na umeme. Lakini na vitongoji hivyo umeme utafika, Mheshimiwa Katibu, kwa sababu kazi inaendelea ya kuweka umeme kwenye maeneo yetu. Lakini bado pamoja na hayo, bado hata maji Kakola sasa hivi sio changamoto tena. Maji yapo. Na niwaambie, tunataka namna hiyo watu waseme ukweli. Lakini pamoja na hayo, tunajua kuna vitongoji ambavyo bado hawajapata maji. Palipo na mafanikio, ndugu zangu, changamoto hazikosekani. Na changamoto hizo, ilani yetu hii hapa ya Chama cha Mapinduzi imeweza kuziona na kuzitatua kupitia ilani hii ambayo tutakwenda kuitekeleza ndani ya miaka 5. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imeahidi ndani ya miaka 5, katika ukurasa wa 67 mpaka 72, Tabora mjini itakwenda kupata maji kwa 100%. Kila mtu atachota maji nyumbani kwake. CCM oye!
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na mkoa wa Tabora hususan jimbo la Tabora mjini kuwa na mradi mkubwa wa maji kutoka Ziwa Victoria, lakini baadhi ya kata ambazo zina mazingira ya vijiji bado hazipati maji yanayostahili. Ili kuona namna bora wananchi hawa wanaoishi mjini lakini kwenye kata za vijijini waweze kupata na wao maji kama ambavyo kata nyingine zinapata maji.
CCM oye! Kwa hiyo msidhani haya mambo yanakuja yanajileta tu. Ni kwa sababu ya kuwa na viongozi ambao wanaziona changamoto na wanakwenda kuzisemea. Na niwaambie Mheshimiwa Katibu, nchi yetu ni kubwa sana. Tanzania ni kubwa kweli kweli. Na hela ya bajeti, Mheshimiwa Katibu, kama hujaingia pale ndani ya bunge ukapambana, kazi ipo kweli kweli. Na kama hujakwenda halmashauri ukapambana, hauwezi kupata haya ambayo leo tunayafurahia. Kwa hiyo niwapongeze, lakini niwaombe tarehe 29 nendeni mkatiki, halafu muone hii Kakola jinsi ambavyo inakwenda kubadilika na kuwa zaidi ya hapa ilipo. CCM oye!
Mheshimiwa Hawa Mwaifunga, swali la nyongeza.
Nikushukuru Mheshimiwa Spika. Kata ya Kakola kwenye jimbo la Tabora mjini ina jengo la zahanati ina jengo la mama na mtoto kwenye zahanati yao. Serikali ina mpango gani wa kumalizia boma hili ili kunusuru afya ya mama na mtoto katika manispaa ya Tabora?
CCM oye! Hapa ninavyozungumza, jengo lile sio kwa kuambiwa Mheshimiwa Katibu, nimeenda mwenyewe kujionea. Hali ilikuwa mbaya kweli kweli, na jengo lile lilikuwa limeishia kwenye lenta. Nikawaambia naomba mtusaidie kumalizia jengo lile. Wakasema Mheshimiwa mbunge, tunakuwekea fedha. Bajeti ya mwaka huu fedha zimetengwa zaidi ya milioni 40 kwa ajili ya ukamilishaji wa boma lile, na wanakina mama wataanza kujifungua wakiwa salama, wakiwa kwenye faragha. Lakini Mheshimiwa Katibu, hiyo haitoshi. Bado tukasema kata ya Kakola ni kubwa kuliko zahanati iliyopo pale. Serikali ikasema mwaka huu mpaka mwaka 2030 tutajengewa kituo cha afya. Kituo cha afya ambacho Mheshimiwa Katibu kitatibu watu wote bila kuhangaika kwenda kwenye hospitali ya wilaya, kwa sababu hata vifaa vimeahidiwa kwenye ilani yetu, vitaletwa vifaa vyote ili kila huduma iweze kupatikana hapa, labda iwe ni huduma ya dharura sana ambayo inahitaji madaktari bingwa kutoka kwenye hospitali yetu ya mkoa. CCM oye! Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Katibu, pamoja na hizi ndani ambazo tunazipata, lakini bado Mheshimiwa Mwenyekiti kuna changamoto. Changamoto ya Kakola, na hili ni kubwa Mheshimiwa Katibu. Changamoto ya Kakola ni barabara. Barabara Kakola kwenda Unono ni changamoto kubwa kweli kweli. Na hili Mheshimiwa Katibu nililiona mwenyewe kwa macho. Kuna wakati nilipita huku kipindi cha masika, nilienda nikasimama, kwa kweli ile hali sio hali rafiki sana. Kwa hiyo pamoja na kuwa ni changamoto, lakini ni moja kati ya changamoto ambazo ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi imeonyesha jinsi tunavyokwenda kutatua changamoto za barabara, na hususan kwenye kata za pembezoni. Nikuombe Mheshimiwa Diwani, barabara zinazojengwa huku ni barabara za TARURA. TARURA ni watu ambao sisi wenyewe kwenye halmashauri tunawamudu. Twende tukapambane, tuhakikishe wananchi wetu wanapata barabara, wanapata taa. Barabara hii ili watu waweze kufanya biashara, lakini pia kuwe na daraja ambalo litasaidia wananchi wanaotoka Unono kuja Kakola na wanaotoka Kakola kuja Unono kuvuka wakati wote, iwe kiangazi ama masika. CCM oye! Na hili ndugu zangu lipo kwenye ilani, tutalisimamia Mheshimiwa Diwani, tuhakikishe kwamba hii adha tunaondokana nayo. Na hii barabara hii sasa, tukisimama hapa iwe mwisho tena kuizungumzia hii barabara, tuzungumze kitu kingine, si ndio ndugu yangu? Twende tukasimame. Hawa wananchi wanatuamini, wanataka tushinde, na tukishinda twende tukasimamie. Hawa ndio waajiri wetu ndugu yangu. Sisi ni nani kama sio hawa? Hawa wasipotupa kula mimi na wewe hamna kitu. Kwa hiyo lazima tuwasikilize, twende tukatekeleze haya wanayotuelekeza, kwa sababu chama kimetupa bendera, tupeperushe ilani ili tuweze kuwasaidia wananchi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi niombee TARURA fedha. TARURA inahitaji kuongezewa bajeti. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi natoka mkoa wa Tabora na hapa naomba nizungumzie hususan kwenye jimbo ambalo natokea mimi la Tabora mjini. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye kata zetu kuna mitaa mbalimbali, kuna vijiji na kuna vitongoji, barabara hazipitiki. Leo nikikwambia Mheshimiwa Mwenyekiti, hizo kata zetu za mjini, barabara nyingi za ndani kwenye mitaa yetu ni barabara za vumbi, hazina mitaro. Mvua ni nyingi zikinyesha, maji yanaingia kwenye nyumba za watu. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati mnafikiria kununua magari ya madc na MRC na watu wengine, tunaomba sana bajeti iongezwe kwenye TARURA. Wananchi wetu wanateseka, wananchi wetu wanapata shida, mvua zikinyesha maji yanaingia ndani.
Sisi hatukatai ununuzi wa magari, wanunuliwe kwa sababu ni watendaji, lakini watapita wapi kwa madisi kama barabara ni mbovu?
CCM oye! Hii ni sauti yangu ndugu zangu, na wala sikuisema kwa sababu nilikuwa upande wa pili. Serikali inataka isikie ili itekeleze. Walitenga fedha kwa ajili ya kununua magari ya viongozi wetu, lakini tukasema sawa, kama barabara zikiwa mbovu viongozi hawa watapita wapi? Lazima tuongeze fedha ili wale watu wafanye kazi ya ujenzi wa barabara, viongozi wetu wakija wapite vizuri, au sio? Au sio ndugu zangu? Wapo watu wanasema oh, hawa aliweza kuongea akiwa upande wa pili. Kwani wale wengine wanaozungumza wakiwa upande ule wa CCM walikuwa wanatoka wapi? Mbona walikuwa wanazungumza na mambo yao yalikuwa yananyoka? Ndani ya bunge, wewe kama mwakilishi wa wananchi, fikisha wananchi walichokwambia. Eleza wananchi walichokwambia. Na wananchi hawa ndio wapiga kura wetu, wakikusikia wanafurahi. Wanaona kweli umekwenda kufanya kazi waliokutuma, hujaenda kusinzia, au sio? Maana mchelei kutuambia mbunge mwenyewe anasinzia tu yule bungeni. Lakini pili, hebu tuchagueni. Mimi binafsi ni mtu ambaye narudi sana nyumbani. Na nikirudi, Mheshimiwa Katibu, mimi huwa napita kwenye kata. Kakola wananijua hapa. Nimeshaleta majezi ya mpira hapa vijana, nimeshakaa na vijana kuzungumza nao, kuna siku nimekuta kuna mgogoro mkubwa kweli kweli, diwani anajua, baina ya wananchi na mtendaji. Nilimwambia mtendaji, aidha wewe ama wananchi, mmoja wao lazima aondoke. Mtendaji aliondolewa hapa kwa sababu hatuwezi kuona umepewa dhamana unanyanyasa wananchi alafu tuendelee kukuvumilia, alafu sisi viongozi tupo tunakuchekea. Haiwezekani. Mtendaji aliondolewa, na nilimwambia mkurugenzi, nikamwambia mkurugenzi tukiwa na diwani, nikamwambia mkurugenzi, chukua mtu wako kaa naye ofisini kama ni mzuri sana, wapelekee watu wa Kakola, mtendaji atakayewasikiliza, anayejua yeye anatakiwa kuwatumikia wananchi. Ndio, lazima, na hata aliyopo, fanya kazi ya kuwatumikia hawa. Hawa ndio waajiri wako, vyovyote utakapofanya. Kwa hiyo mimi niwaombe ndugu zangu, hakuna mbunge boya hapa. Huyu mbunge anatenda majukumu yake kwa mujibu wa katiba. Hatuvunji sheria, hatuvunji taratibu. Kama mtu unanyanyasa watu, sisi kama watunga sheria tutakufundisha sheria inakwambia nini kama mtumishi wa serikali. Tutakuonyesha kifungu kinachokutaka kuhudumia wananchi bila kuwanyanyasa. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, diwani wangu amezungumzia kuhusu mnada. Kweli wameshapata majosho na wanastahili kuwa na mnada. Sasa nikwambie kitu ndugu yangu, nikupe siri. Kuna minada hii imo kwenye ilani hii mitatu, lakini haijaelezwa inakwenda wapi. Twende tukapambane. Zote tukapambane sasa. Sio peke yako unayetaka hiyo minada. Kuna kata 12 zenye wafugaji, Mheshimiwa Katibu. Sasa wao ukisema Kakola, wakati hatujaenda kusimama na kujua nani anapewa, twende tukapambane, na mimi nitakusaidia ili mnada mmoja uletwe Kakola. CCM oye! Na kwa kuwa Chota namfahamu, na kwa kuwa ameshakidhi vigezo vya kuwa na mnada, mnada unakuja haraka iwezekanavyo hapa Kakola.